Kwa majina naitwa Emmy Nekesa, rafiki wa karibu sana wa Achieng. Majina zake anajulikana kama Doris Achieng ama Daisy. Nilipigiwa na house girl wake on Tuesday, akaniambia kama niko na Achieng, nikamwambia mimi siko naye. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Achieng ni mteja. Nikamuuliza kama ako wapi, akaniambia wakiwa kwa nyumba kitu saa 1 mlango ilibishwa, akaenda akafungua, akaulizwa kama mama yuko. Mama sasa ni Achieng, akasema eh. Nikamwambia kuna watu wako hapo nje wanamuita. Achieng akatoka nje kwa mlango akaongea nao watu. House girl akaniambia rudi jikoni. Kidogo kidogo akatoka nje kwa sababu waliona wamekaa sana. Kutoka akafika kwa gate akaona kulikuwa na gari hapo, gari ya silver in color kulingana vile aliniambia. But number plate nikamuuliza kama alishika, akaniambia kushika number plate. Lakini sasa ile aliona hao watu wakiingiza Achieng kwa gari ikuwa friendly, ni kama alikuwa wanampush kuingia kwa gari. So after hapo hajui kulienda aje juu hao watu walitoka, walikuwa na wawili na driver.
Gari ilikuwa type gani?
Aliniambia ni gari ndogo ya silver.
Ya saloon car.
So yeye hajui kama ni saloon ama nini, lakini aliniambia tu gari ndogo ya silver.
So ni juzi usiku.
On Tuesday, yes, usiku. Achieng ni mtu mwenye anajulikana sana kwa hii county hata Kenya nzima kwa sababu ni human rights defender. Achieng ni feminist ama activist. Achieng ni mkubwa wa KP Confederation wa Nakuru, hasa female sex workers, na hata kwa community Achieng ako na sauti na anasikika na watu na anajulikana na anapendwa na wengi.
Amesema kama imekuwa akipata threats hapo mbeleni.
Aja mi hakuwa ameniambia kama amepata threats, lakini saa hizi kuna colleague wetu wa Naivasha amenipigia akaniambia date 15th wakitoka public participation kule Kenya Red Cross wakiwa tuna Achieng wakitembea walipatana at Nagoons, walipatana na watu kwa barabara wakaongelesha kama walikuwa wanawachokoza na hakujua itakuwa serious hivyo, wakawapita tu wakaendelea na shughuli zao.
Na pengine audience walikuwa wanawaambia nini ama wanauliza nini?
Huyo msichana anaitwa Pala ako Naivasha ameniambia tu walikuwa na kuwatukana tu, nyinyi warembo, nyinyi madamu, nyinyi mnafanya nini, mnatoka wapi? Na ni kama alisema kulingana vile aliona watu wako watu wazuri na kujua maybe kitu kama inaweza happen.
Kwa majina ni Veronica Nyambura. Hiyo siku Achieng apotea usiku, tulikuwa na yeye, alinichukua pale Masiha, tukaenda na yeye mpaka mochari. Kuna mzee wa hapa mwenye alifariki, so akanieleza twende na huko. Tukaenda, tulianzia kwa masanduku, tukaenda tukanunua jeneza na familia ya huyo mzee. Tulipotoka hapo tukaenda mochari, tukaenda tukatoa ile mwili. Ile mwili tulipoitoa tulipeleka Eva. After that tukaenda hapa Langalanga tukakula chakula kwa hoteli, lakini alikuwa anaongea na watu wengine walikuwa hapo. Kutoka hapo alinidrop, ilikuwa inaelekea kitu 6, alinidrop, mimi nikaenda na yeye tukawachana. Sasa kuanzia hapo ndio narudi kusikia tu alichukuliwa.
So hiyo siku yenye mlikuwa na yeye hakuonekana na wasiwasi wowote, hakuwa na worries?
Unajua huwezi jua mtu. Mimi nilidhani juu mpaka alikuwa na mimi nilijua ni juu ya hiyo shughuli yenye tulikuwa nayo, ndio alikuwa anatenda. So sikujua kama kuna kitu kingine inamsumbua.
Kwa majina naitwa Mwangi Karaya wa Nyambugi, nafanya kazi na shirika la Center for Enhancing Democracy and Good Governance na pia na Nakuru Human Rights Defenders Network. And this is what we know about Madam Daisy Achieng, kwamba yeye huwa mstari wa mbele kuwatetea watu wote ambao hawana sauti, watu wote ambao wanadhalilishwa ama wanafanyiwa kinyume na sheria. Madam Daisy Achieng huwa mstari wa mbele. Kitu cha pili that we know is alikuwa na sauti kubwa katika hii kesi ya Brian. Hii kesi ya Brian, Madam Daisy alikuwa na sauti na kuweza kuwasaidia ile familia pamoja na Human Rights Defenders waweze kupata haki yao. Na kitu cha tatu tunajua ya kwamba katika, na mimi nilimshuhudia katika huo mkutano ambao wananchi walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na gender based violence, Ile tume ambayo Rais Ruto ambaye ametengeneza ya kujaribu kurekebisha hii hali ya uhalifu wa kijinsia, na alisimama vizuri na akasema ya kwamba alikuwa amekuja na survivors au watu ama watu ambao wameumizwa katika haya masuala ya GBV. Alikuwa na alisema ya kwamba katika simu yake ako na kesi ambazo ni live zinaonyesha ya kwamba kuna watu walikuwa wanadhalalishwa ama wanaumizwa. Na pia vile vile aliweza kuambia hiyo kamati ya kwamba alikuwa anafuatilia kesi ambapo askari fulani aliweza katika biashara ya wenyewe ambao watu watano ama wasita hivi waliweza kupoteza maisha yao alipokuwa anajaribu kuitishwa pesa za ile pombe ambayo alikuwa anakunywa, akaweza kuwaua wale wafanyikazi. Madam Daisy katika hiyo kesi alisema ya kwamba ako na familia ya huyo mwanabiashara ambaye anauliwa. Tunasema hivi, serikali ifanye haraka haraka imwachilie Daisy Achieng popote alipo, na kama human rights defender hatufurahii vile ambavyo serikali ina approach mambo ya human rights defender. Saa hizi Boniface Mwangi tumesikia ametupwa huko kutoka Tanzania. Saa hizi tena tunasikia dada yetu ambaye amekuwa akitetea watu na yeye amechukuliwa kwa nyumba na anaenda kama mbunge aliyeuawa Nairobi. Haikuchukua siku 2 kama watu hawajashikwa. Ni kwa nini wale watu ambao walimnyakua dada yetu Daisy Achieng hawajachukuliwa? Kwa hivyo tunatoa makataa ya 24 hours kwamba Daisy Achieng akuwe amewachiliwa na arudie familia yake na endelee kutetea watu. She's one of our human rights defenders that we value a lot.
Kwa majina ni Hassan na ningetaka kuongelea hii mambo ya Daisy. Kwanza niangalie where could the problem have emerged. So Daisy tulikuwa na yeye on Thursday. Mimi kama Hassan walinichukua nikuwe rapporteur on behalf of End Femicide KE Nakuru kwa mambo ya GBV. And she was very vocal on issues to do with gender-based violence and femicide in Nakuru. Na alikuja na survivors, sio mmoja, actually wa 10 ambao wamesuffer katika mikono ya watu na kesi zao ambazo zimekuwa ziki run bila kusikizwa almost for 7 years. So tujui kama hiyo imechangia katika yeye kukuwa marked na kupotea kwa wakati huu. Kitu ya pili, ningetaka kuzungumzia mambo ya Brian. Achieng was very vocal na mambo ya Brian. Actually penye kesi ya Brian imefika saizi na mpaka mama wa Brian kuweza kukutana na minister na Murkomen, Achieng alichangia in a very big way. So if there is probably kuna mtu ambaye anafeel ana mdomo kubwa sana, but we want to say when we are dealing with issues to do with social justice, hatubagui injustice iko wapi. We look at it wholesomely. Whether it is GBV, we talk about enforced disappearance, like what is happening to her, we will always bring it to the public to know ni nini na happen. So kile tunasema ni Achieng ni mama watoto wadogo. Saizi msichana watoto wake wanachungwa na house girl, hawajui mama wako wapi, wamezoea kumuona. Hata akikuwa away from Nakuru huwa anapigia watoto wake simu waweze kuongea na ku feel the motivation that they have a mother who cares for them. Now they don't have that mother, they don't know where she is. Wajemuona for the last 24, 36 hours. Now we'll be going to another that day. Please, mwenye ako na Achieng amtoe.
So, kwa majina naitwa Martin Lunalo nikiwa mwanaharakati hapa Nakuru, na leo ni siku ambayo tunasikitika sana kuona kwamba mwenzetu Daisy Achieng amekuwa abducted. Courtesy of the issue that we advocate for this in this county and making sure that there is safety across board. Abduction in this county is not the first time. They are always happening. I am a victim of abduction. Juzi nimefatwa from my office, and it's believed the same days when Achieng was abducted at the same time. We are saying that this government is not being aggressive in making sure that it's mitigating what is happening to us as activists. We are not here to just make noise. We are not here just to condemn government. We are here to say that we need to see all the government institutions doing their work and responsibility as it is right in the constitution. We are losing lives here. As someone has said here, Achieng has been in the front line, making sure that justice for Brian is taken into consideration. Achieng has been in the front line, making sure that any family campaign is happening in Nakuru. And I've been in the same movement with her to make sure that There is justice for women who are being lost every day. Today, as we speak now, we are not talking about any other woman. We are talking about Achieng, who has been taken hostage. We don't know by who. We are calling upon the national government and the county governments. If you know the whereabouts of Achieng, we need Achieng alive and back as soon as possible. Hata leo kuanda kusikitika, tunasikitika kwa media, hatunaomba serikali ya Nakuru, tunataka Daisy Achieng. Kipchumba Murkomen, you sat down with Achieng and you promised us that Brian will be found in whichever manner that will be. I even asked whether you said 1 week. Today is no longer 1 week. If this is a contributing factor to make sure that Achieng is now silent, we are saying shame on you. We are calling upon the government. Anyone who is living in Nakuru has a right to live in Nakuru. Anyone who is addressing social issues has a right to do so. Today, as we speak, we are mourning as a county because we do not know whether Achieng is alive or not. And we are saying Achieng has small kids, and whether she has kids or not, all we need is a life that is here to protect and make sure that our human rights are being considered. As Moraya has mentioned, it's not only Achieng. We have seen people who are being deported from Tanzania, including our colleague Boniface Mwangi. And we see the injustices that are happening. Wengine wetu hata hatujui kama tulale ama tukae tukikesha. Hatujui familia zetu kama wako sawa ama wako sawa. As we speak, I was attacked 2 days ago by unknown people. And these unknown people were just monitoring my movements for more than 2 hours. I was forced to look for somewhere else to sleep. Today, I don't know whether even when I get out of this media briefing, whether I should go home or not. I don't know who else is being attacked or followed amongst my colleagues who are standing behind me and those who are not with me. We are calling you, tafadhali, Kenya National Human Rights Commission, you are an institution given powers by the Constitution of Kenya. Kindly do your work. Let us not continue perishing because of the institutions that are not willing to support our people. And lastly, Kipchumba Murkomen, we want Achieng. It's not a joke. Kipchumba Murkomen, you sat with Achieng to talk about Brian issue. If this is what we are going to get in return, we will not accept it. If Achieng is not going to be brought to us today, I am repeating, today at night, this town will not have peace. If Achieng will not be available to us by today, tomorrow, this town, no business will run. Wacha serikali ipoteze pesa ndio ijue kwamba sisi pia tumepoteza mmoja wetu ambaye ana usemi mkali sana katika taifa letu la Kenya. And we are tired of mourning of every time on media, calling justice that is never there. Tumepoteza watu wengi. Hata wale ambao wameuliwa, majenzi ambao waliuliwa, up to now, there is no single prosecution that we can count on and say there is justice. Baby Pendo died. All we saw was people being released from the police custody. Laura Kwasira was killed in her own businesses. And we saw no justice at all. All we could get is that was to know that now Musau amepewa bill or G bond. Musau is now freely working in government. Laura is perishing under 7 feet on the ground. And anaoza as we speak. Not only Laura, other women have been killed in this county by the police and other people. If you want to kill us, hatutalipa ushuru anymore. We are tired. We are vulnerable. We think we do not have a constitution. And all that we have now is to pray and wish that Achieng will not be in the record of homicide that we have been recording in this county.
Have you reported the matter to the police and what are they saying?
The issues have already been recorded. The mtoto wa Achieng amerecord statement Bondeni Police Station, amerecord statement pale Bondeni Police Station, na tayari wamesema wanafanya uchunguzi, wameitisha picha. Hope hawajaitisha picha kuweka kwa ukuta tu ya kusema at missing person, because if it's that, that one is already happening by us on social media. Kila ambacho tunataka kuona ni wakati issue imekuwa reported kwa police station Bondeni, what other measures that are going to be put into place so that we will not come here again and to say we've not gotten any report from the police. Hao ambao polisi wameripotiwa hii kesi wanajua Achieng vizuri sana, because Achieng sits at Bondeni Police Station. It's courtesy of Achieng and smart ladies in this county that Bondeni Police Station got a new face, kwa sababu walifanyiwa face painting of the entire police station. If we will not find Achieng, haki ya Mungu, this county will not have peace.
Baba na mama wananiita Maimuna Mwinyi. Langu ni kuomba serikali iweze kusikiza wito wetu na kuhakikisha dada yetu Achi amerejeshwa nyumbani kwa vile yeye ni mtoto na ni mama na ni dada ya watu na ni tegemeo kubwa sana katika hii nini kaunti yetu ya Nakuru. Na pia tunaomba serikali Mutimize what we want to say, and we want Achi back